Nnauye, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, tunajua kwamba serikali ilisitisha uongezaji wa maeneo ya utawala, lakini serikali ilitoa ahadi hapa bungeni kwamba yale maeneo ambayo hayatakuwa na gharama za uanzishwaji wake, na hasa maeneo ya kata, kwa sababu kata zetu hizi ni kubwa mno baadhi ya maeneo, serikali itatekeleza ahadi hii lini? Itaanza kutekeleza ahadi hii lini ili kusogeza huduma karibu na wananchi wetu? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hizi ambazo Mheshimiwa Naibu Waziri amezizungumzia hapa zimekuwa zikiharibika mara kwa mara, na hasa wakati huu wa kipindi cha mvua, na uwezo wa TARURA kuendelea kuzikarabati hizi barabara unaonekana unapungua siku hadi siku kwa sababu ya mgao mdogo ambao wanaupata kutoka kwenye fedha za bodi ya barabara. Serikali haioni umefika wakati sasa wa kuanzisha chanzo maalumu cha fedha kupelekwa kwenye TARURA badala ya kutegemea hisani kutoka kwenye mfuko wa barabara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba serikali ina mpango na dhamira ya dhati ya kusogeza huduma za jamii karibu na wananchi kwa kuanzisha maeneo ya utawala ambayo hayatakuwa na gharama kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema, naomba nimhakikishie kwamba dhamira hiyo ya serikali ipo na utaratibu wa kuomba maeneo hayo unafahamika, na nishauri kwamba pale ambapo tunaona kuna kila sababu ya kuanzisha maeneo hayo yanayofuata maelekezo ya serikali ya kuzingatia gharama na kutokuongeza gharama, basi maombi yawasilishwe kwa mujibu wa taratibu Ofisi ya Rais TAMISEMI ili yaweze kufanyiwa kazi kwa kadri ya taratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la nyongeza la pili la Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ni kuhusiana na barabara zinazohudumiwa na TARURA. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, wakala wa barabara vijijini na mjini ina jukumu kubwa la kuhakikisha miundombinu ya barabara inapitika mwaka mzima, na wakala huyu ana mtandao wa barabara zipatazo kilomita 108,496 ambazo hufanyiwa matengenezo mara kwa mara na pale inapobidi kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba bado bajeti ya TARURA haitoshelezi, lakini serikali imekuwa ikiongeza fedha mwaka hadi mwaka ili angalau kuendelea kuboresha utekelezaji wa wakala huyu. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2019/20 bajeti ya TARURA ilikuwa bilioni 241, lakini kwa mwaka 2020/21 bajeti ya TARURA ni shilingi bilioni 275, ikiwa ni ongezeko la takriban shilingi bilioni 34. Lakini ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaona sababu ya kutafuta vyanzo vingine vya kuongezea uwezo TARURA ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa zaidi, na jambo hili Mheshimiwa Naibu Spika linaendelea kufanyiwa kazi.
Mheshimiwa Eric Shigongo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na maswali mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba na mimi niulize swali moja la nyongeza. Wilaya ya Sengerema ina halmashauri mbili, halmashauri ya Sengerema, halmashauri ya Sengerema na halmashauri ya Buchosa. Mimi ni mbunge wa Buchosa. Wakati wa kampeni nilimuomba Mheshimiwa Rais halmashauri ya Buchosa nayo iwe wilaya. Kwa hiyo nilikuwa naomba kujua ni lini sasa Buchosa nao watakumbuka, maana wana mapato makubwa, ni halmashauri inayojitosheleza na inafaa kabisa kuwa wilaya ili huduma ziweze kuwasogelea wananchi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Eric Shigongo, mbunge wa Buchosa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba tunahitaji kusogeza huduma za jamii karibu zaidi na wananchi na kuanzisha maeneo mapya ya utawala. Mheshimiwa Naibu Spika, ni sehemu ya kusogeza huduma kwa jamii. Katika halmashauri ya Buchosa ambayo Mheshimiwa mbunge anaielezea, ninaomba nimshauri kwamba utaratibu wa kuomba maeneo mapya ya utawala unafahamika na Ofisi ya Rais TAMISEMI bado haijapata taarifa rasmi kutoka mkoa wa Mwanza ukihitaji kuomba halmashauri ya Buchosa kuwa wilaya. Kwa hivyo naomba nimshauri Mheshimiwa mbunge wafuate utaratibu huo na serikali itaona namna gani ya kulifanyia kazi swala hilo.
Asante sana waheshimiwa wabunge, tuendelee na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.